Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, asubuhi hii napenda kuongea kwako, kukuambia kwa nini unaumwa lakini haupati uponyaji. Kwa nini unaumwa, unakwenda hospitalini haupati uponyaji? Kwa nini kila siku unakuja kanisani unapokea Ekaristi Takatifu haupati uponyaji? Ni kwa nini unasali sana haupati uponyaji? Pengine inawezekana wewe ukawa unafanana na huyu mama, pengine mila za Kiafrika zimekuzidia. Pendwa katika Kristo, moja ya vitu vinavyozuia sana, vinavyozuia usipate uponyaji ni mchanganyo. Mchanganyo. Sisi ni Waafrika, sisi ni Waafrika. Najua wengi miongoni mwa jamii zetu, pamoja na kwamba tunaamini katika Ukristo, tunasali katika Ukristo, lakini pia najua wengi pia bado tunakumbatia mila, bado tunakumbatia mila. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko, sura ya 5 aya ya 21 hadi 43. Mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akagusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba msiba ule amepona. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, Je, waona mkutano unavyokusonga-songa, wewe wasema ni nani aliyegusa mavazi yangu? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Naye mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli. Akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, nawe uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Neno la Bwana. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Pendwa katika Kristo, hivi punde tumesikia Injili kutoka Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi aya ya 43. Yesu Kristo anakwenda kumponya mama aliyekuwa na shida ya kutoka kwa damu kwa miaka 12. Sasa huyu mama anasema kwamba alikuwa ameteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, ameteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyake vyote kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Ameteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Huyu mama ameteseka sana, ameteseka sana huyu mama. Pengine alikuwa ameshazunguka sehemu mbalimbali, ameenda kwenye hospitali mbalimbali, hakupona.
Ameenda kwa waganga mbalimbali hakupona. Ameenda kukanyaga mafuta ya upako hakupona. Ameenda kunywa maji ya upako hakupona. Ameenda kunywa chumvi ya upako hajapona. Amekula mpaka keki ya upako pengine hakupona. Amezunguka kwa matabibu mbalimbali. Akaamua kujiongeza, akaenda hata kwa waganga wa kienyeji hakupona. Ameenda kwa mganga ambaye ni mtaalamu kupita waganga wote. Mganga amemtolesha pale vitu mbalimbali, amemwambia leta kuku, leta ng'ombe, hivi na hivi, lakini hakupona. Siku moja mama huyu alimuona Yesu anapita kwa mbali, akamwona kwa mbali, akajua kwamba yule ni Yesu, nikimgusa vazi lake, nikigusa pindo tu ya vazi lake, hakika nitapata kupona. Na kweli huyu mama, hata kama Yesu alikuwa amezongwa na watu wengi, amezongwa na watu wanaomfuata, lakini alipenyeza, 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 akafika akagusa vazi la Yesu. Alipogusa tu vazi la Yesu akapata kupona. Alipata kupona kwa kugusa vazi la Yesu kwa namna ya pekee, kwa kumgusa Yesu, alipona kwa kumgusa Yesu kwa namna ya pekee. Aha, kumbe unapogusa Yesu kwa namna ya pekee unapata uponyaji. Kumbe unapompokea Yesu kwa namna ya pekee unapata uponyaji. Yesu alipoguswa akagundua kwamba kuna nguvu zimemtoka. Kuna nguvu zimemtoka. Akageuka kutoka akasema, nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Asione mtu aliyemgusa. Wale wafuasi wake mitume akasema, hivi hivi Yesu wewe unasema nani aliyekugusa? Huoni watu wamekuzonga mbalimbali, watu wanakugusa ovyo ovyo. Yesu alikuwa anauliza, ni nani amenigusa kwa namna ya pekee? Ni nani amenipokea kwa namna ya pekee? Kweli yule mama akajitokeza akapata uponyaji. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, asubuhi hii napenda kuongea kwako, kuambia kwa nini unaumwa lakini haupati uponyaji. Unaumwa, unakwenda kutibiwa kanisani, unakwenda kusali kanisani, haupati uponyaji. Kwa nini unaumwa, unakwenda hospitalini, haupati uponyaji? Kwa nini kila siku unakuja kanisani, unapokea Ekaristi Takatifu, haupati uponyaji? Ni kwa nini unasali sana, haupati uponyaji? Pengine inawezekana wewe ukawa unafanana na huyu mama, pengine mila za Kiafrika zimekuzidia. Pendwa katika Kristo, moja ya vitu vinavyozuia sana, vinavyozuia usipate uponyaji ni mchanganyo. Mchanganyo. Sisi ni Waafrika, sisi ni Waafrika. Najua wengi miongoni mwa jamii zetu, pamoja na kwamba tunaamini katika Ukristo, tunasali katika Ukristo, lakini pia najua wengi pia bado tunakumbatia mila, bado tunakumbatia mila. Inawezekana pengine ulipo hapo mwilini mwako upo na chale kibao, umechanja hii chale, umechanja hapa kwa mganga fulani, hii chale ni dhidi ya ushirikina, hii chale dhidi ya majini, hii chale ya biashara. Umejichanja vitu vingi mwili mzima. Vile vitu ulivyojichanja vile vinakuwa kwako, vinakuzuia usipate uponyaji, vinazuia nguvu ya Mungu isikuingie, vinazuia nguvu ya Mungu isikupate. Pendwa katika Kristo, umejichanja kila sehemu. Nyumbani kwako umezindika, ofisini kwako umeweka dawa, dawa ya bahati, kwenye gari lako umeweka dawa ya kuzuia ajali. Hapo ulipo pengine umevaa ilizi. Kazini kwako umeweka dawa, nyumba yako umezindika. Kwa hali hiyo utashindwa kupata uponyaji, utashindwa kumgusa Yesu. Mchanganyo, yaani umechanganya madudu mbalimbali, umejichanganya wewe, uganga kienyeji unao, ushirikina unao, tiba ya hospitalini unayo, wahubiri feki hao wa mafuta ya upako upo nao.
Umenunua na tujini tuwili tutatu twa kukusaidia kama sio kukunyonya, basi hapo inakuwa ni tatizo mpendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ni tatizo. Hilo ni tatizo kubwa sana. Tatizo hilo. Ndugu yangu, ili upate uponyaji lazima utumie mbinu ya huyu mama. Huyu mama ameshazunguka, amezunguka kila sehemu. Mama ametumia irizi, bado, bado anateseka. Ameenda kuomba majini yamsaidie, bado. Amejichanja mwili mzima, bado. Ameenda kutibiwa wapi, bado. Alipata uponyaji pale tu aliposema kwamba sasa nimeamua na achana na yote na mkumbatia Yesu Kristo pekee. Na pale alipomkumbatia Kristo pekee ndipo pale alipopata uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Alipata uponyaji pale tu aliposema sasa na acha yote, sasa nakwenda kumgusa Yesu pekee nitapata uponyaji. Mpendwa katika Kristo, watu wengi walimzunguka Yesu. Wengi walikuwa wamezunguka Yesu, wanamgusa Yesu, wamemgusa Yesu, lakini walikuwa wamemgusa sio kwa namna pekee. Wengine walikuwa wamemgusa Yesu kwa bahati mbaya, wale hawakupata uponyaji. Wengine walikuwa wamemgusa Yesu tu kwa mkumbo, wale hawakupata uponyaji. Wengine walikuwa wameenda kumshangaa Yesu, wale hawakupata uponyaji. Wengine walikuwa wameenda kushangaa ndevu za Yesu, wale hawakupata uponyaji. Wengine walikuwa wameenda kumpeleleza Yesu ili wamkamate, wale hawakupata uponyaji. Aliyepata uponyaji ni yule mama tu ambaye alisema, nikimgusa, nimeachana na yote sasa, nikimgusa tu nitapata uponyaji. Hii ni sawa na wewe na mimi mpendwa katika Kristo. Inawezekana kwa namna moja au nyingine, ndugu yangu katika Kristo, unapambana kila siku, unakuja kupokea Ekaristi Takatifu, unapokea Ekaristi Takatifu huponi. Unaagiza misa takatifu, shida zako ziko pale pale, shida ziko pale pale. Unateseka, shida ziko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu hauji kupokea Ekaristi Takatifu kwa namna pekee. Utapata uponyaji pale tu utakapopokea Ekaristi Takatifu kwa namna pekee. Na hapa nakuja kukuambia namna ya kupokea Ekaristi Takatifu kwa namna pekee. Ili uweze kupokea Ekaristi Takatifu kwa namna pekee, mpendwa katika Kristo, lazima uachane na yote. Achana na mchanganyiko, achana na mchanganyo, achana na ushirikina, achana na imani potofu, achana na dhambi, achana na dhambi, achana na mambo yote ambayo yana contradict imani yako. Mtegemee Mungu pekee. Endapo unaumwa, kitu cha kwanza kabisa mpendwa katika Kristo, nenda hospitalini. Unajisikia unaumwa, sali, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Baada ya kusali, baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie, nenda hospitalini. Ukienda hospitalini unapata vipimo vyako, ndio uje uendelee pia na kusali. Lakini unapoanza kuchanganya hivi na hivi na hivi, hapana. Na unapokuja kwenye Ekaristia Takatifu, hakikisha kwamba unajikabidhi, unasema Mungu Mwenyezi, mimi nimeacha yote. Na ni kweli uache yote. Ukishaacha yote, basi unakuja huku unasali, na ndio hapo Yesu Kristo atakapokuambia, Yesu Kristo atakapokuambia, mwanangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Utakapoacha yote, ndio Yesu atakwambia, mwanangu, binti yangu, kijana wangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Ndipo atakapokuambia hapo. Bendo, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Waraka Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema kwamba nayaweza mambo yote katika Mungu anitiaye nguvu. Unapomtegemea Mungu pekee ndio pale unapokuwa imara. Unapozidi kujisogeza kwa Mungu ndio unazidi kuwa imara. Unapokaa mbali na Mungu ndio pale unazidi kupata udhaifu. Tunamuona pia na huyu kijana wa Yairo alikuwa amefariki, lakini Yesu akamfufua. Yesu akamwambia, usiogope, amini tu. Yesu anakuambia hata wewe pia, usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu, nawe utakuwa salama. Mpendwa katika Kristo, usiogope, amini tu katika Ekaristi Takatifu na utapata uponyaji. Amini tu katika Ekaristi Takatifu nawe utapata uponyaji. Muamini tu Yesu wa Ekaristi nawe utapata uponyaji. Achana na madudududu yote hayo, Achana na mambo haya, achana na mchanganyo, achana na imani potofu, achana na imani potofu. Mtegemee Mungu tu, nawe utapata uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo.